Harmonize bado tunakupenda sana. Unajua Harmonize kitu ambacho kinamwaminisha baada ya kumpiga Baba Levo kule kasino. Bana, ukishampiga mtu mmoja, labda umepigana na mlevi ukampiga, unajua sasa kila mtu mimi namuweza. Umeona? Mwakinyo kupigana na vyuma ni kama kupigana na mto. Umeona? Harmonize kumpiga Baba Levo sio kama unaweza kumpiga kila mtu. Kusema kwamba upinzani umehamia kwenye media, naye afungue Chitoholi Media. Ukimwangalia hata Mandonga vizuri, ni kama hana akili, zimeshawehuka. Wale watu waache tu. Anaongea kwa sauti, sio kwamba anapenda kuongea kwa sababu huku kaishapigwa masikioni.
Mtazamaji wa chaneli yetu bwana, mjini bwana kuna stori nyingi sana. Sasa tutasikia kaka yetu Harmonize yao yao anataka aingie kwenye masumbwi kuzichapa. Safi sana. Tunapenda watu wenye uthubutu kwamba bwana ukishaona mtu umeshamlamba ngumi mbili tatu mtu na akakaa chini unamtafuta mwingine mbabe zaidi, kwa sababu watu wanasemaga onea daga, onea kambale usionee daga. Sasa Harmonize kaamua kuyafuata makambale bwana, anaingia kwenye boxing, anaingia ulingoni kuzichapa. Maneno kidogo nataka utupe hapa, kwa sababu tumeona mpenzi wa Harmonize kidogo analia na kulia bwana, usiende huko. Harmonize akasema I go kill him. Si unajua mambo ya Kiingereza.
Bwana unyama.
Mnyama mwingi sana.
Uko poa?
Niko poa sana.
Na heshima bwana, mimi ndo nataka kukusalimia.
Sawa sawa, mimi ninachotaka tu twende bwana kwa brother wetu Makonde.
Harmonize. Bwana Harmonize anataka kututoka. Harmonize anataka huko kwenye muziki bwana, Harmonize bado tunakupenda sana. Unajua Harmonize kitu ambacho kinamwaminisha baada ya kumpiga Baba Levo kule kasino.
Lakini si alipiga kweli?
Baada ya kumdunda akaona mimi kila mtu sasa namuweza. Unajua bwana, ukishampiga mtu mmoja, labda umepigana na mlevi ukampiga, unajua sasa kila mtu mimi namuweza. Umeona? Ndio kitu ambacho kinamponza Harmonize. Harmonize atakupoteza bro, bado tunakupenda sana. Nyimbo zako bado tunazipenda, tunazitaka. Chonde chonde, usiende huko kwa Mwakinyo. Mwache Mwakinyo kesha zoea michezo. Yaani mwenzako Mwakinyo kupigana na vyuma ni kama kupigana na mto, na mpenzi wako mnapigana hivi na mto.
Yaani ni kama ile mahaba tu ya mito ya kitandani.
Ehe. Yeye Mwakinyo ndo.
Ndio anapiga vyuma.
Ehe, sasa Harmonize bwana unaenda mbali. Lakini kuna watu wanasema kwamba ni kiki.
Haiwezi kuwa kiki yani ya ngumi. Harmonize atakagi kiki za kitoto kitoto hivi. Kiki yake akipiga na kuga kiki kubwa. Yeye kabisa anaonekana ameshaanza kufanya mazoezi. Na kaweka na dau dola 100,000. Dola 100,000 sio mchezo.
Dola.
100,000.
Harmonize kitu ambacho kinakupeleka huko ni nini ndugu yangu? Lakini Harmonize kajazia jazia. Kitu kingine ambacho kinamponza Harmonize ni ile bodi yake.
Na bodi analo.
Na bodi ana akijiona vile akijiangalia hivi kwenye kioo anasema yes, mimi hapa naweza kumtandika Mwakinyo.
Yeye amesema anaweza kumpiga, yani anaweza kupiga bondia yote ili mradi dola ziwekwe pale. Kuna watu wamejitokeza, Mandonga alijitokeza, Mwakinyo kampa tonyo, Twa Kiduku. Unaonaje hapo wewe?
Tutamkosa kijana wetu.
Kwanza wewe unajua mchezo wa boxing kidogo kwamba labda una uzito kiasi gani? Kwa unavyoona.
We, mimi nilishe kushuhudia mtu anapigwa hadi anazimia, nikasema angekuwa bwanangu hapa leo ndo ingekuwa mwisho bro, hata simuombi hela. Lakini Harmonize nimemwona hadi Posh Queen ambaye ni mpenzi wake analalamika, baby mwache bwana zina nini na nini, lakini Harmonize kama sio kiki bro, achana na hiyo michezo, utakupoteza kwenye game, bado tunakuhitaji. Umeona? Harmonize kumpiga Baba Levo sio kama unaweza kumpiga kila mtu.
Yeye anachosema anachodai kikubwa ni kwamba upinzani kwenye mziki umepotea, watu wamekuwa busy na media kama tulivyoona wale wakubwa wale wawili Alikiba, Diamond wapo busy na media, na media kweli zinaibuka kama hivyo. Ndio maana akaona aachane na huku kwanza, aende kaleta upinzani kwenye masumbu. Huoni hili ndio jambo la maana sana?
Hapana, yeye angeendelea tu na muziki wake. Kama kwenye muziki upinzani umepotea, yeye mwenyewe anaweza akaibuka mbona na upinzani wake. Kwani upinzani wake kuna Diamond umeisha?
Labda naona umeisha, hakuna tena.
Hapana, upinzani bado unaendelea. Huu tunaupisha tu mwezi wa Ramadhani na Kwaresma, lakini upinzani bado unaendelea. Lakini kusema kwamba upinzani umehamia kwenye media, naye afungue Chitoholi Media, Chitoholi TV, Makonde TV, Makonde Radio, lakini
Na Ngwanda TV,
Ngwanda TV, mbona tunampokea tu atahamia huku? Upinzani mbona upinzani bado upo, tena ni mkubwa sana.
Makonde FM.
Tunamuona kaka yetu Alikiba ameweza kufungua Crown TV na Crown Radio, lakini hatujaona hadi sasa hivi zinawashwa. Mungu wangu. Sasa kakangu Alikiba, subiri kwanza. Mimi nitamani je kuomba kazi Crown TV, Crown Radio, lakini hadi sasa hivi sioni.
Labda inatakiwa ufanyike uzinduzi mkubwa kama unavyosema tunaupisha mwezi mtukufu, labda inataka na nafu tuje tukiwasha.
Kwani pale alikuwa anazindua nini? Au ile ilikuwa ni trailer?
Labda ile ni trailer afu uzinduzi wa movie unakuja.
Lakini Alikiba hapa kama katupiga, kwa sababu tulitegemea kwamba yes, vitu vinakuja, yani ndo anaingia eh? Tunamkalisha huyu pembeni wa Wasafi, tunaikalisha pembeni alafu tuna sasa Alikiba ametuahidi sawa, ametuahidi jambo tumelipokea, mashabiki zake tunakaa tunasubiri, lakini ngoja ngoja umiza matumbo.
Hivi kwa unavyoona wewe, kwa sababu umekuwa hayo tangu unakuwa mdogo unasikiliza radio labda RTD, Radio Tanzania Dar es Salaam, ukasikiliza sijui sauti ya Dodoma, mara kuna sauti za Arusha kama hivyo, sauti ya Zanzibar. Tumesikiliza radio tangu wadogo, unaona ukaja ukazijua media kubwa kubwa nyingi tu. Unaona kama kuna uwezekano wa kuifunika Wasafi? Kwa mfano nikianzisha mimi kitu changu.
Inawezekana ni mipango tu, ujipange unapoingia vitani. Unajua uzuri wa Alikiba ni kwamba anamjua mpinzani wake.
Okay.
Anajua kwamba nikimshika engo hii huyu atabonyea. Unajua uzuri wa vita bwana, ujue na unayepigana naye ni nani.
Ndio.
Kwa hiyo Alikiba wamekuwa na bifu kubwa sana na Diamond toka enzi hizo.
Ndio.
Ehe, ni kama miaka 10 15 hivi.
Ndio.
Ehe, hadi sasa hivi bifu lao. Kwa hiyo wanajuana. Hadi Alikiba kuja kufungua redio yake na anajua mpinzani wake ana redio yake na TV yake, means kwamba amejipanga na vita. Huwezi kuingia vitani kichwa kichwa. Na tuseme kwamba Alikiba ni kama pia ameingia kichwa kichwa, kwa sababu kama angekuwa amejipanga tungekuwa tumeshaona madude amedondoka.
Madude anakuja.
Madude anakuja, tunaachana na wachafu, tunaingia huko Crown TV. Redio yetu pendwa.
Lakini itakuja taifa, labda ndo anasubiria kwa sababu aliojua hivi karibuni akasema na hii tension hii ya kuongelewa hii ndo anaipenda zaidi, ili atakapokuja kuwasha anajua kuna watu wanaisubiria kitu kwa hamu. Labda ni sehemu ya promotion.
Alikiba toka lini akapenda attention ya kuongelewa? Wewe toko mfahamu Alikiba?
Kiba sio mtu wa kiki kumbe.
Sio mtu wa drama bro. Alikiba ni mtu wa mambo yake kimya kimya, yani silence killer.
Afa akiamua kufanya nafanya tu.
Anafanya kweli. Alafu Alikiba uzuri ni kwamba hategemeagi kiki hata siku moja. Alikiba ni mtu ambaye anaamini na kile kitu ambacho anakifanya kwamba mimi hichi kinaweza kwenda bila kiki. Ndio maana hata alivyotambulisha jambo lake, sisi mashabiki zake tulilipokea, lakini yeye anakuja kutukwamisha. Atambia tungoje, haya habari tunazipata wapi sasa? Wakati kule tumeunfollow watu tukawaambia bado huko hatutaki habari zetu.
Tuna vitu vipya.
Tuna vitu vipya. Haya mfalme wetu kimya. Kwa hiyo Alikiba ndo hivyo, apendagi mambo ya drama, apendagi mambo ya kiki, lakini vitu vyake inabidi.
Ndo Harmonize sasa anakuja nakwambiaje, upinzani umehamia huku, mimi sasa hivi naingia kwenye masumbwi na masumbwi yanarushwa na Harmonize kajazia.
Harmonize kaka yangu, tunakupenda sana kwenye mziki. Huko, yani unajua ukimwangalia hata Mandonga vizuri, ni kama hana akili, zimeshawehuka. Wale watu waache tu. Kwa sababu anaongea kwa sauti, sio kwamba anapenda kuongea kwa sababu huku kaishapigwa masikioni.
Anaongea kwa sauti. Ah, zile ngumi zilizokuwa.
Zile ngumi bwana kaishapigwa sana masikioni, ngumi zimeshamharibu. Umeona? Kushika wewe, kukunyonga, kukuua, yeye haoni jambo la, anaona tu jambo la kawaida sana.
Anabeba yale magogo anatupa.
Anatupa. Sasa Harmonize sasa alivyojazia jazia kile kimwili na so sorry. Ule mwili wake alivyojazia lile limwili na alivyompiga Baba Levo Kasino, akajua basi kila mtu anaweza kumpiga.
Ile limwili.
Kwa hiyo la kumwambia Harmonize, kaa kwa kutulia. Harmonize takukosa. Jamani mimi si hata niseme, lakini Harmonize kwenye mziki yuko poa, ni tunahitaji zile kama sasa hivi Harmonize niko kwenye penzi zetu, naomba unitolee nyimbo.
I'm single. I'm single. Wimbo wa kwenye mapenzi.
Nategemea Harmonize na mimi tupo kwenye mahusiano mazito, kwa hiyo nategemea Harmonize atoe nyimbo kwa ajili ya penzi langu na penzi lake.
Kama ile baby come to my bedroom.
We!
Oh, zile unazisikilizaga ukiwa na baby wako.
Nasikiliza zile zile nasikiliza sana.
Kwa hiyo awaleteza mahaba aache ngumi.
Aache ngumi hizo, ngumi bwana huko hapana. Harmonize bado tunakupenda, tunakuhitaji kaka yetu, msanii wetu, na sauti nzuri kwenye muziki umeshajipata.
Anatunga.
Unatunga, unaimba ukivuta vile, ukipiga vile vitu vyako bro, kuna namna fulani hivi unakuja, lakini uko kwenye ngumi ungetoka kidogo.
Malaika. Atulie.
Atulie. Kama ni kiki, endeleza kiki, lakini kama ni uko serious, tutakupoteza mchana kweupe.
Utaongea vitu vingine. Kama hujavunjwa shingo, utavunjwa taya hizi hapo.
Lakini yeye ndo anavunjaga shingo watu.
Yule alimwonea Baba Levo na Baba Levo alikuwa amelewa bwana. Mtu mnaenda kugombania kasino mtakuwa na akili timamu. Ni kwamba alimuotea.
Kumbe hata Baba Levo angekaa vizuri.
Baba Levo alikwambia kwamba yeye amemwacha Harmonize kwa sababu ana familia. Baba Levo ana familia. Na pia Baba Levo hizo issue za kupigana pigana, ameshapigana sana, ishaenda vituoni. Kwa hiyo akaona amwachie tu shingo afanye mambo yake.
Lakini nataka useme wakikaa sasa labda ndo wao waamue waanzishe ulingo kwanza wao wenyewe.
Baba Levo tulie kidogo.
Kwa kumbe unamwaminia Harmonize.
Harmonize, kuna mtu Harmonize kwa Baba Levo sasa kuna watu ambao ukiwaangalia hata kile kitambi cha Baba Levo huwezi kwenda kupigana na mtu ana kitambi bro. Kwa Baba Levo Afu Baba Levo pale alitudanganya kwamba mimi nimemwona nimwache tu Harmonize.
Wewe unanyanyua jimu kila siku.
Mtu hawezi kukunja akakuvunja shingo unamwangalia tu. Inabidi ujitetee bro. Kwa ndo hivyo.
Sasa si ndo Harmonize labda ndo anaamua aje awatetea huko kwenye masumbwi kama wanapoa poa ingie huko awachakaze.
Hapana, Harmonize tutamkua. Mimi narudia tena, Harmonize. Tunaomba kazi nzuri, nyimbo nzuri, unaimba vizuri, huko tumeshakupokea, tumeshakuzoea, kenda huko tutakukosa. Kwa hiyo ndio hivyo. Huko kama ni kiki endelee, kama narudia tena, kama ni kiki endelee kufanya kiki, lakini kama yuko serious akae kwa kutulia. Huenda Harmonize, unajua Harmonize akilewa bwana. Akilewa wampokonyage simu.
Okay.
Harmonize waga akilewa waga anakuwa ni mtu ambaye anajiona, yani wewe unaweza anakuwa wewe sisimizi.
Anajanjaruka. Ukiangalia kweli jimu anapiga lakini.
Kupiga gym, afu watu ambao wanapiga gym bro wanaga nguvu.
Sasa unawezaje kumpiga Baba Levo bila kuwa na nguvu?
Baba alimotea. Alafu Baba Levo alikuwa sio amelewa. Alafu Baba Levo anakuambia alijitetea pale Baba Levo akamwambia kwamba mimi unajua mimi na familia, alafu pia hivi vitu nimeshapitia sana, kwa hiyo naelewa. So inawezekana kweli kwamba unajua kuna muda unaamua mpishe shetani apite. Alafu sasa hivi ukimpiga mtu ni dili bro. Wewe nikikwambia unipige hapo, utaenda kunilipa mamilioni, utanipa mteja wa kuongezea duka langu.
Ila hatujaona kama amelipa chochote.
Haya mambo yapo chini ya carpet. Hata Harmonize pia hakuwahi kusema chochote.
Ndio.
Ulimwona Harmonize anasema chochote. Hivyo vitu tunamaliza na wanasheria wetu bro.
Sijawahi kumsikia mimi.
Kama una mwanasheria.
Kwa hiyo hata nikupige na wewe una mwanasheria.
Mimi na mwanasheria wangu, baby wangu ni mwanasheria wangu, sio utahangaika na mwanasheria wangu.
We. Saizi Lizzy upigwe kizembe.
Sipige, unanipiga hizi kizembe bro. Sipige.
Lakini wewe upigani. Hata
Mimi kwanza sina mwili wa ngumi, japo mimi ni Mkuria jamani.
kung'ata.
Mimi sina mwili wa ngumi.
Ila kung'ata unang'ata.
Nang'atwaje?
Unang'ata.
Nang'ata.
Kwa mfano umefumania baby upo studio wewe umelala tangu usiku.
Asije kumpigania mwanaume, afu siamini kwenye kumpigania mtu. Binadamu mwenzangu nikampiganie kwa ajili ya nini? Mimi naamini kama mtu ameamua kuondoka kumfuata yule, mimi si kwamba kaona kuna kitu ambacho yule anacho wewe huna. Kwa hiyo inabidi umwache aende akakipata kile ambacho amekiona kwa yule.
Na unakuta umeshampa kila kitu.
Inawezekana umempa, lakini unajua, ngoja nikwambie.
Hivi kila kitu ni nini?
Mimi siwaulize hao wanaosemaga nimempa. Huwezi kumpa mtu kila kitu wewe, kaa kwa kutulia wewe. Huwezi kumpa mtu kila kitu hata siku moja, na huwezi kumridhisha binadamu mwenzio. Na mimi hata nikimfumania mwanaume wangu ananicheat, siwezi mind. Kwa sababu unajua kuna siku bro nimeenda Mlimani City nikajiona nimependeza.
Kwa nini?
Wewe nilipofika kule Mlimani City nilikuta peace zimenyoka.
Dem. Maka unasema bibi wangu hapa kweli alikosea.
Hata ukimkuta alinionea huruma.
Alinionea huruma.
So ukimkuta mwanaume wako anachiti, kwanza mimi nikimkutaga mwanaume labda mwanaume wangu anachiti na mwanamke, waga naingia pale WhatsApp naangalia picha. Nikikuta ana chat na mtu, kuna mtu ambaye unaweza ukakuta mwanaume wako anachati naye hadi ukamwambia baby, wewe umechanganyikiwa wewe.
Umekosa nini?
Yaani au umemisi kuchiti na mizimu nini? Unamwangalia vizuri wewe. Lakini kuna mtu ambaye ukikuta baby wako anachiti naye, unamuappreciate bro.
Yes, kumbe bibi unaweza ukachukua vitu vikali.
Kumbe unaweza kama yani inabidi unampa na mbinu za kivita. Anambia baby, hao wanakuwaga ni wachawi.
Okay.
Unamuuliza una lengo gani naye? Mimi baby nataka tu kupita. Okay, pita mpenzi wangu. Yaani kiroho safi, yeah. Unajua siwezi kukupa kila kitu. Maybe wewe ana mzigo, mimi sina. Ana sura nzuri, mimi sina. Kwa hiyo nenda kaone ambacho nataka kukiona. Ukiona mimi na bado nina nafasi utarudi kwangu. Ukiona sina nafasi Alhamdulillah.
Safari njema.
Safari njema. Hatuwezi kulazimisha. Mimi sinaga muda wa kulazimisha mtu abaki kwenye maisha yangu.
Lakini hata kulia wewe uliagi na sisi. Ukiachwa.
Kulia. Ipo siku nitakupaga story moja.
Ila wewe unalia Siku hizi yani kwa mfano kama leo.
Kulia. Ngoja. Kwa sasa hivi kulia kwenye mapenzi siwezi kulia.
Kama umependa kweli.
Sijai kulia. Yaani kwa sasa hivi mimi nililiaga fursheji.
Okay.
Okay, na nilishinda kwa Mwamposa mwezi mzima. Nilikuwa naenda kumuoa. Inakupa exclusive ya moto. Niliendaga kwa Mwamposa. Mimi nilikuwa na bro friend, nilikuwa nampenda sana. Kwa tunapendana of course, lakini tukaja tukazinguana. Kwa hiyo mimi kuzinguana naye nilihisi ni mapepo.
Okay.
Kwa hiyo ikabidi niwe naenda kumwombea Mwamposa.
Ila umelia. Ulikuwa unamwombea yeye na unalia wewe.
Nilikuwa namwombea yeye pia mimi nalia. Nilikuwa namwombea. Kwa hiyo ndio hivyo, kwenye mahusiano hakuna mtu ambaye hajawahi kulia, awe tajiri au maskini. Ndio maana tunaona akina Haji Manara na kila kitu, lakini kikutwa mapenzi wanawatesa, mwisho wa siku wanazimia. Wakina Diamond huko wana hela, wakina nani wana hela, lakini mapenzi ni kitu ambacho hakieleweki. Unaweza kuwa na hela ukaumizwa na mapenzi, na pia maskini hana hela vivyo anaumizwa na mapenzi. Mapenzi ni kitu ambacho
Hebu tu round hapo sasa kwenye hii story. Mziki kukosa upinzani, upinzani kwa mia kwenye media, Harmonize kupiga ngumi, kupiga waki na Mwakinyo, Mandonga, sijui Twaha Kiduku.
Mimi siamini kwamba mziki umekosa upinzani. Ni kwamba tumeupisha huu mwezi wa Ramadhani. Harmonize asijiona kwenda kumpa Diamond mkono pale wapi huku Ikulu ndo kamaliza. Ugomvi bado uko pale pale kaka.
Tunge nyimbo zamani.
Inabidi tu labda ajitokeze tu aseme pale labda Diamond alinishobokea tu. Ndo vitu ambavyo tunavitaka, lakini sio kwamba mziki umekosa upinzani. Upinzani bado upo. Yeye tu anaenda anataka kifo, anacheza na kifo huko. Labda anataka kupigwa, atoe koromeo tukose vitu vizuri, lakini upinzani upo. Yeye kama anataka upinzani uendelee, basi afungue Makonde FM, Makonde TV, Chitoholi Media inawezekana pia, lakini so asisingizie kwamba upinzani umekosa.
Chitoholi Media.
Upinzani bado upo bro. Huku unatafuta kifo.
Jitambulishe kwanza kidogo tunamaliza.
Yes, mimi naitwa Liz. Bado hujasema. Okay, mimi naitwa Liz. CEO wa Lizzy Media, nenda pale ka subscribe kwenye channel yetu ya Lizzy Media. Vile vile nenda ka follow Lizzy Media. Utakuwa umetisha kinoma noma.